Hii ni Wasafi News. Jina langu ni Rebecca Kinyonyo. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wameingia kwenye mvutano wa umiliki wa msitu wa Tongwe Mashariki na Tongwe Magharibi unaomilikiwa na halmashauri hiyo tangu mwaka 1959, huku wakiutunza vizuri kwa ajili ya kusaidia kuzuia mabadiliko ya tabia ya nchi na kupunguza hewa ya ukaa. Wakitoa maelekezo juu ya msitu huo mbele ya Waziri Jafo, viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Selemani Kakoso amesema una manufaa makubwa kwa wananchi, hivyo hautakiwi kuwa mali ya TAWA.
Misitu hii ya Tongwe Magharibi na msitu wa Tongwe Mashariki tayari serikali kuu kupitia TAWA wamedhamiria kuimiliki wao. Sisi tulikuwa na msitu huu wa Tongwe Mashariki na Tongwe Magharibi na msitu wa Nkamba, misitu ambayo imemilikiwa na halmashauri, na kwa kiwango kikubwa halmashauri ndio wameweza kudhibiti hii misitu, kwani misitu inayomilikiwa na TFS ilishapoteza hadhi na heshima ya kwao. Ndio maana unapouliza misitu inayomilikiwa na TFS ni michache sana, na mfano tunapoenda pale Mpanda mjini, tunapopakana kati ya manispaa na Mpanda na Tanganyika, tuna msitu wa TFS. Utajionea we mwenyewe jinsi ulivyo kwamba hauna hadhi kabisa.
Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA inalo jukumu la kisheria la kusimamia wanyama wote walioko nje ya hifadhi za taifa kwa maana ya TANAPA. Na ukiangalia pori la akiba la Luganzo Tongwe linao wanyama wengi ambao wengi wa wanyama hao wako hatarini kutoweka duniani, ikiwemo sokwe, sitatunga na wanyama wengine wa namna hiyo. Kwa maana hiyo, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori inalo jukumu la kusimamia so long as sio National Park au sio Ngorongoro Conservation Area Authority. Na juhudi za serikali ilizochukua za kupandisha eneo hilo kuwa pori la akiba ni juhudi madhubuti, kwa sababu inasogeza usimamizi wa karibu kwa wanyama hao kiasi kwamba wanaweza wakahifadhiwa kwa vizazi hivi na vizazi vijavyo.
Kwa upande wake Mheshimiwa Jafo ameshauri mkoa kukaa na kujadili kwa usahihi ili isiwaathiri wananchi wanaotunza mazingira hayo.
Isije kafika muda tukadiscourage hata vijiji na halmashauri zinaotunza nini misitu. Sawa, ataona hatuka hakuna nini, hakuna maana. Itakuja kudiscourage ile concept yetu ya mazingira. Mimi ni mtu wa mazingira, inakuwa nini, hatufiki. Kumbe tukiweka vizuri, jambo gani liwe vizuri, TAWA watoe ushauri, watu wa misitu watoe ushauri, watu wa vijiji wapate nani vizuri, watu wa halmashauri, tunafanya kitu kama caucus pamoja, tunalinda mazingira, hata kama kuna majangili na nini, interventions zinafanyika vizuri. Tunasema hii demarcation msitu wa halmashauri, hii msitu wa kijiji, hapa TFS inaanza hapa, ni marufuku kuingiza nani nani. Tutakuta tunapata kitu unique ambacho hakina hata sababu ya kufaje ya kuleta shida katika.
Mheshimiwa Kakoso ameendelea kuishawishi serikali kuacha misitu hiyo kubaki mali ya halmashauri kwa kuwa wameendelea kuwatunza sokwe waishio katika misitu hiyo wapatao 1000.
Toka mwaka 59 na mwingine ulianzishwa mwaka 63 na mwingine ambao tumeuomba kutoka serikali kuu mwaka 2019. Kwa hiyo hii misitu inamilikiwa na halmashauri yenyewe. Tunayo faida kubwa sana ya utunzaji wa hii misitu. Kati ya maeneo ambayo yanasokwa wengi kuliko maeneo yote ni halmashauri ya wilaya Tanganyika. Tanganyika ina sokwe inakadiriwa karibia 1000, lakini wale sokwe ambao wametangazwa sana eneo la Mahale ni sokwe ambao hawafiki hata 500. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, kilio cha Wanatanganyika akibebe kwa uzito wa kwake, kwa sababu tayari tunavyozungumza wananchi walishapata bilioni 1.2 kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, na halmashauri ilipata shilingi milioni 100 kwa kuwasimamia hivyo vijiji.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.